Kwingineko ni kwamba huduma ya kitaifa ya polisi imeanza kuweka huduma zake zote mtandaoni, huku tume ya maadili na kukabiliana na ufisadi ikiendelea kukagua mifumo na taratibu za asasi.
Jenerali wa polisi Douglas Kanja amesema shughuli hiyo itapatia kipaumbele kuwekwa kidijitali taarifa za uhalifu kwenye vituo vya polisi na ukiukaji wa sheria za trafiki ili
Huduma ya Taifa ya Polisi imeorodheshwa miongoni mwa taasisi fisadi zaidi hapa nchini kulingana na 2023 na tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC. Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja amesema idara hiyo inajizatiti kuboresha sifa yake.
If we automate the services, is that number one, we will improve service delivery to the people. We will enhance, we will shorten the period of time taken to serve the people.
Haya yalijiri huku naibu inspekta jenerali wa polisi Gilbert Masengeli akihimiza tume ya EACC kuzingatia upya jinsi ina polisi wanaoshukiwa kwa ufisadi.
We appreciate the support, we appreciate the partnership that we do with the EACC. But the question is, proper way, is there any professional way we can deal with the arrests that we are making to these officers, police officers who have families, who have children, doing in a better way of handling it? Should we bring it to the media?
Tume ya EACC inakagua mifumo, sera na taratibu za huduma ya taifa ya polisi.
This exercise is massive in the sense that it will touch all formations, and we hope by July we'll be launching a report of our findings and recommendations that we will formally submit to the IG for implementation. And based on what we have seen today, the support we have enjoyed so far, we hope and believe that this exercise is going to be smooth and seamless.
Walikuwa wakiongea katika bewa la Embakasi A la chuo cha mafunzo kwa polisi katika kaunti ya Nairobi. Itawasilisha ripoti ya kina ya ukaguzi huo na mapendekezo yake kwa Inspekta Jenerali wa polisi ili kutekelezwa. Tilio Marco, Darubini.
Na shilingi bilioni 7.8 zaidi zimeongezwa kwenye bajeti ya ziada kufadhili huduma za afya zikiwemo zile za kujifungua kina mama nchini ya mpango wa taifa.
Inakadiria mfumo wa utathmini wa mfumo huo ili kuhakikisha haubagui na hauwezi kuvurugwa.
Haya ni baadhi ya maazimio ya kongamano la afya lililoongozwa na naibu rais Profesa Kithure Kindiki leo.